Mjomba,
Niambie vipi bro?
KAKAJONLINE hapa mwanangu.
Oh, niambie ni mwanangu.
Unatisha sana bro, hatua tunaziona bana. Siri nini bro?
Kung'ang'ana tu mwanangu, mimi nimechoka leo, nimekuwa na siku moja busy sana, sababu kesho ni siku kubwa, yani ni siku kubwa kesho.
Aha, aha.
Nimefanya preparation leo, sasa ni kuomba Mungu kesho uzima na kila kitu iende venye tumepanga leo.
Mm. Okay.
Yeah.
Vincent, watu wanakuzungumzia sana bana. Hii kwako iko aje mwanangu?
Mwanangu, hii kwangu inanifanya fresh sababu ndio imenipatia mpaka dili yangu ya kesho.
Mm. Ni kweli.
Sababu kama wangenizungumzia mwenye amenitafuta, hangenitafuta sababu tufanye endorsement ya kesho.
Mm. Ni kweli.
So kesho tunafanya endorsement kubwa yenye itasimamisha Kenya kwanza.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kuna mashabiki wanasema Vincent anakuja na ubaya sana, inabidi atulie sana, maanake game ina wenyewe kabisa. Hii unaizungumziaje?
Sasa kama ni mashabiki wanasema hivyo na hao wenye nini game hawaongei, sababu wenye game wangekuwa wameniambia nitulie, au ndo wenyewe ndo ni wenye game, wenye game wanajua mwenye game ni nani, ndo manake wamenyamaza.
Eh. Alright. Mm.
Na hii game haina mwenyewe mwanangu, ni kama useme nini mto iko na mwenyewe, mto haina mwenyewe, game haina mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki? Unajua kesho ni siku kubwa ambayo umeisema.
Ehe.
Tutarajie nini kesho? Kuna mipango gani kesho?
Kesho nataka kwanza Wakenya kwanza waku, na nakwambia kesho naomba Wakenya kwanza wajitayarishe vizuri, sababu kitu nitakayoifanya kesho ni kitu tu ya kuzidi kuwafungua macho.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Umenielewa? Sababu ni jambo wanayoijua, lakini nitazidi tu kuwafungua macho.
Mhm.
Wamedanganywa hapo nyuma, lakini sasa ni wakati sasa hao kusimama kidete na wasidanganywe.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ile msimamo walikuwa nayo before wazidi kuwa nayo mpaka saa hii.
Mm.
Mtu asijaribu kuwatingiza imani yao ama msimamo wao. Ile msimamo walikuwa nao kabla ndo wabaki nao leo mpaka milele.
Mhm.
Naam.
Vincent, tumeona wewe ni mtu ambaye unapenda kurap sana.
Yapa.
Ni mtu ambaye unapenda kufanya freestyle.
Yap, yapa.
Na Kiswahili chako kinakaa cha inakuwaje? Umewahi kuwa nani Mtanzania ama ni ehe.
Hapana. Mimi mwanangu si ninasema ninazaliwa Mombasani mwanangu mimi.
Mm.
Mi Nairobi ninakuja tu ukubwani baada ya kumaliza shule kuja tu kutafuta unga. So mimi mwanangu ni Mswahili. Si ati nishaenda Tanzania mara moja tu, lakini si ati mimi hapa ni Mtanzania bro. Mimi ni Mkenya mdamu halisi.
Okay. Eh.
Yeah.
Unajua saa hii upepo uko juu sana. Tutarajie nini manake mziki unaachia lini bro?
Mziki kwanza sijasema sitaki nikuachia mziki sababu
Mm.
haitakuwa na mapokezi makubwa. Unajua watu wengi wananiambia achilia mziki sasa, achilia mziki sasa, lakini unajua ukiwa mfanyibiashara ama ukiwa mtu kwenye entertainment industry kama wewe, unaelewa wakati mzuri wa kuachia mziki na wakati si mzuri wa kuachia mziki.
Mm. Aha.
Umeelewa?
Mm.
Sasa mimi upande wangu nikisema niachie mziki sahihi, definitely nikiachia mziki unajua nini nitatarajia nianze kwenda shows.
Mm. Ndiyo.
Sasa niende show nikutane na madui wangu huko. Sasa unaona itakuwa si show tena, itakuwa ni mambo mengine. Sasa mziki mimi kwanza nimesema acha kwanza nikae nao kwanza, ni wajibu hao ambao wanataka majibu yangu, ni wajibu, ni wajibu, ni wajibu.
Mhm. Mhm.
Alafu baadaye nikiona mawimbi yametulia, sasa ni kosa naachilia sasa mangoma makali makali.
Mm. Okay.
Yeah.
Fresh sana. Kuna unajua kwa vile sasa watu wanakuwa wanakuzungumzia sana.
Yeah, hapa.
Mimi ningetaka kujua umepata vitisho vyovyote nini ama bado maisha yako iko vizuri, unatembelea na walinzi ama bado uko freestyle?
Hapo kwa halisi ndio umenichekesha.
Boss asikia pale.
Hapo kwa halisi wanangu, hapo sasa ndio okay, sawa. Vitisho nimepokea.
Eh.
Vitisho napokea kila kuchao mwanangu.
Uh-huh.
Sasa lakini sasa unajua unafaa kuwe na roho Roho ya roho ile roho ya mwenye anakutishia ni mwenye aliumbwa tu na Mungu tu, kama mimi, kama ni wewe tu mwanangu.
Mhm.
Na hata mtu kukutishia kitu kikubwa anaweza kukunifanyia ni kukuua tu mwanangu, na hatimaye mwisho wa siku ataenda pia yeye.
Mhm. Mm.
Chochote kinataka mashabiki, nataka tu mashabiki wajue ya kwamba Vincent Mboya msimamo wake ni mmoja, hatingisiki, haogopi, na ni matusi mliomtukana ndio yamemjenga, ndio yamemfanya kuwa yeye ni mahali alipo sahihi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ehe.
Na la mwisho, kama labda kuna shabiki hapo hivyo anapitia shida ama changamoto na anataka usaidizi ya ukweli, anataka usaidizi, mimi kuna hiyo kuna yenye nataka nini nitaka launch ni kesho.
Mm. Mhm. Mhm.
Shabiki yoyote mwenye atapost yenye nitapost kesho na yake hashtag yenye nitailaunch kesho, shabiki yoyote nataka kuambia Kaka J, shabiki yoyote bwana namtumia 5,000
Mhm. Ah, acha bwana.
mwanangu. Kwanza kitu nitakayo launch kesho, shabiki yote akirepost mahali popote na yake hashtag yenye nitailaunch kesho, nitakuwa namtumia 5,000 na nitaisema wazi.
Mhm. Ah, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Yeah. Asante mwanangu Kaka J, japo imetusumbua network kidogo, lakini nashukuru sana bro.
Ah, tuko vizuri sana.
Haina noma. Asante, na pia uendelee kufanya kazi. Kama mwanangu ni kesho kuja ushuhudie.
Hamna shida, nitakuja hapo.
Asante bro.
Ah, fresh.
Fresh. Sky.
Rent boy. Eh?